Mtakatifu, pokea sifa, heshima na utukufu katika kiti chako cha enzi juu mbinguni na hapa duniani milele na milele.
Amina.
Usifiwe Yesu, utukuzwe Yesu milele na milele.
Amina. Amina. Salamu za Yesu. Bendera ya Yesu. Shangwe na vigelegele. Salamu za Yesu. Basi karibuni. Jina ni Mwalimu Yesu wa Tongaren. Karibuni kwa chakula cha kiroho na kinywaji cha kiroho, na tunaunywea ule mwamba wa kiroho, mwamba ni Yesu.
Amina.
Shangilie Mwenyezi Mungu. Salamu za Yesu. Salamu za Yesu.
Amina.
Kulingana na wasaa jinsi ulivyo, nitachukua muda mfupi sana, na katika huu muda pia nitaelimisha maana ya hii Pasaka ni nini. Maana hii si Pasaka ya mauaji ambayo mlikuwa mkisikia mwezi wa 4 watu wakisema tunaenda kumsulubisha Yesu wa Tongaren. Wangapi walisikia watu wakinuna? Wangapi walisikia watu wakisema tunaenda kumsulubisha Yesu wa Tongaren? Hata wale ambao walikuwa wanajificha ya kwamba wao si wauaji walijitokeza wakajiweka kwa mitandao na wakajulikana ni wauaji. Wangapi waliwaona? Salamu za Yesu. Pasaka ya Mwalimu Yesu ni Pasaka ya furaha, na tunashukuru Mungu kwa ajili ya kututoa katika nchi ya Misri na kutupa kibali kwa ajili ya kazi yake. Maana kazi hii ni kazi yake Mwenyezi Mungu. Kama Mungu hangelikuwa pamoja na Mwalimu Yesu, kazi haingetendeka. Salamu za Yesu. Bendera ya Yesu. Na kabla sijaingia katika shabaha ya Pasaka hii, kuna ujumbe huwa nauwaza sana. Mwanzo 9. Malaika Recho utasoma mstari wa kwanza. Na huwa anapenda ni wakisoma Injili napenda kutembea. Kwa hiyo tuna wakati miendeke kazi nzia fadhali nivyo. Sakalika. Ndika na hapa macho. Amurekeresi. Yandike.
Msifiwe Yesu.
Amina.
Maandiko matakatifu ni Mwanzo mlango wa 9 kuanzia penyewe. Kichwa cha somo ni Mungu anafanya agano na Noa.
Mungu anafanya agano na Noa, na ni mstari tu wa kwanza pekee.
Amina. Mungu akambariki Noa na wanawe, akamwambia, zaeni muongezeke mkaijaze nchi.
Imeisha.
Amina.
Mungu akambariki Noa, maana amefanya agano naye, na akasema saeneni mkaijaze nchi na mkaongezeke. Nono Yesu ndiye mubona inabanga basasi bakhola mpango kwa tiero nende katembe andibula ikuno buliwa. Salamu za Yesu. Bendera ya Yesu. Andibuli wae. Kama huwa kawele kacha mwasila mwaombolesa. Salamu za Yesu. Mungu alifanya agano na Noa. Mungu akafanya agano na nabii wake Noa baada ya kumkomboa, kumtoa katika nchi ya Wanefili, nchi ya utumwa. Wakati wa gharika, mvua ikanyesha siku 40, maji yakakaa katika uso wa nchi siku 150. Watu walisaidia Noa kujenga safina, na walipoona miaka ikapita 3 wakasema huyu mzee anatutanganya. Wengi wanasema Yesu wa Tongareni Anatutanganya. Hata wengine tulianza nao hatupo nao. Nami pata na ichanga safina, kuna hukumu yacha bila huruma. Hivyo ndivyo mnavyoona hema la Mwalimu Yesu wa Tongaren halitafunguliwa mahali popote duniani. Hema hili ni Kenya, barani Afrika na ni dunia mzima. Salamu za Yesu. Yesu sali wa kimikanda ta. Yesu wa kumukanda. Nejila khubukula likanisa. Akhushangilie papa we. Salamu za Yesu. Benga bakhawulila malaika Rejo nasoma. Sutakosa kumukhonoro. Kwa nini Mungu akafanya na Noa agano na akasema saeni mkaijase inchi? Mbona hakusema ya kwamba muwe na mpango? Salamu za Yesu. Baba yachinga mungo malaika kheli wendala enywa kamaki eko kheba kikholanga bari. Osianga sina. Wela alolanga bubi sana mwaingela ina. Yani mumefunga uzao. Mumefunga manabii. Mumefunga watawala. Mumefunga walimu. Mumefunga maaskari. Pokeeni watoto. Nimesema pokeeni watoto, watu wakaomboleza. Hamna furaha. Pokeeni watoto kutoka mbinguni. Salamu za Yesu. Salamu za Yesu. Maana pia saratani imepatikana duniani kwa ajili ya mapisi, kwa ajili ya mataa. Wazungu wanapewa farasi na umbwa, na wameleta huko wanapewa wana wa Afrika. Salamu za Yesu. Magonjwa imejaa, mafibroids. Haiko. Salamu za Yesu. Salamu za Yesu. Reba gosio niye wikhale nayo nebanga family yabakhwiwa andi khwekhale nga khuli khuri. Reba gosio. Okebanga mayi kamila ekapulesi na musitaki andi ulio. Wikili bwareba nana. Tukamwita khubona. Reba ndukunye omanyila khubona liswali.
Nakhareba nandi basi abandu bafwanire andi ulio. Nakhurebe almost
Andi solio ta. Lolakho kamakhuwa. Kabe wenga khona yonakaka kamaki. Wosya kumunwa. Nakho wele wakhakhole makhuwa. Salamu za Yesu. Salamu za Yesu. Shangilie Mwenyezi Mungu. Namwe mwabone bubi. Enye bandu balomanga bali nocha wa Yesu kholaka koka musibalo malenyi. Enu kurokelwa jangari. Sakhanile wacha takheng'ola. Mukari muno babami balimo.
Amina.
Mukari muno ba MCA balimo. Mukari muno MPs balimo. Mala mwabekayile. Baberwachi balimo. Agano la Mungu. Mungu huwezi kufanyia mpango. Mmoja kalikari. Salamu za Yesu. Mtume Recho utasimama. Kumbukumbu la Torati. Na kenye bukula kwa sababu bakisana ni wajileta vitata 30 na kwaro. 23 kabili. Mrekereshe sana.
Usifiwe Yesu.
Amina.
Kumbukumbu la Torati mlango wa 23 mstari wa 2, kichwa cha somo kutengwa na watu wa Mungu.
Kutengwa na watu wa Mungu.
Mstari wa 2. Na mwana haramu yoyote wala mzao wake hata kizazi cha 10 Haruhusiwi kuingia katika kusanyiko la watu wa Mwenyezi Mungu.
Na mwana haramu yeyote, hata msawa wake mpaka kizazi cha 10, haruhusiwi machoni pa Mungu. Mungu alimtenga huyo mwana. Mwana haramu ni nani? Karibu Sharon kutoka Mautuma.
Asifiwe Yesu.
Amina.
Mwana haramu ni mtoto
Wa nje.
wa nje ya ndoa.
Mtoto wa nje ya ndoa. Watu wamekataa kuambia watu ukweli. Hawa wana walikataliwa na Mungu. Mtoto wake alikataliwa, mjukuu wake alikataliwa, kitukuu kilikataliwa.